Ni ziara ya wakurugenzi na wataalamu mbalimbali kutoka Jamhuri ya Sierra-Leone walioifanya hapa nchini kwa lengo la kujifunza masuala mbalimbali ya menejimenti ya barabara za vijijini, ikiwemo ushirikishwaji vikundi vya wananchi katika miradi ya serikali ya ujenzi wa miundombinu ya barabara. Awali ziara hii ilianzia makao makuu ya TARURA mkoani Dodoma, ambapo wageni hawa walipata fursa ya kushiriki semina mafunzo hayo kabla ya kuanza safari ya kutembelea miradi hiyo.
That we have the database of all.
Hapa ni katika daraja la mawe lililojengwa na TARURA kupitia wananchi lililopo kata ya Ng'ong'ona mkoani Dodoma, ambapo wageni hawa baada ya kulitembelea wakatoa neno.
So when you look at the economic benefits of doing this alternative thing, doing the arc, where, for instance, a bridge, normally with the normal traditional construction, it was going to cost 1.3 billion Tanzanian shillings, and it only end up costing 300 million Tanzanian shillings. It makes a lot of sense. And if that one is sustainable, which we're going to have a look at, I ask a lot of questions, it's something we need to reciprocate, because in our economies, funding is a big challenge.
Mtendaji mkuu wa TARURA Mhandisi Victor Seff anasema miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa kivutio kwa wageni hawa ni pamoja na mpango wa ushirikishwaji vikundi vya kijamii katika miradi mbalimbali ya TARURA, lakini pia TARURA imewafungulia milango wakati wowote endapo watahitaji msaada kutoka kwa wataalamu wao.
Tumewaelezea yote hayo, lakini la mwisho kabisa tumewaelezea jinsi tunavyofanya kazi na vikundi vya kijamii ambavyo vinajulikana kama special group, na kama tunavyojua kundi hili wametengewa bajeti yetu ya matengenezo 80% zitumike kwa hivi vikundi. Vikundi bado ni vichache. Tuna mradi wetu wa uboreshaji za barabara za vijijini ambao ni mkopo rahisi toka Benki ya Dunia ambao sasa wanatusaidia katika kuanzisha hivi vikundi, kuvifundisha, lakini na kuviwezesha sasa kufanya kazi hizo za matengenezo ya barabara kwa umakini na weledi unaotakiwa. Kwa hiyo wamekuja, tumekubaliana kwamba wakirudi huko kwao, kana kuna chochote kizuri wanataka kukifanya kule kwao na wanahitaji msaada wa kwetu, basi wataalamu wetu wako hapa na tutakuwa tayari kuwapa mtaalamu mmoja au wawili ili aende akasaidie kuweza kufanya kile ambacho wamekiona ni kizuri kwa kule kwao.
Baada ya kutembelea miradi iliyopo Dodoma, na sasa ugeni huu unaelekea wilayani Ludewa mkoa wa Njombe, ambako nako kama ilivyo Dodoma walitembelea miradi ya TARURA inayotekelezwa na vikundi vya kijamii wilayani humo. Ilichukua takriban saa 3 kufika katika kijiji cha Mundindi, kata ya Lugarawa, ambako TARURA inatekeleza mradi wa ujenzi wa barabara kutoka Mundindi mpaka Ngogomo pamoja na ujenzi wa daraja mfuto, yani vented drift, na kukutana na wanachama wa kikundi cha kijamii cha Tujipime Labor Based Contractors ambao wanajenga daraja mfuto katika eneo hili.
Kikundi kimesajiliwa 2019 rasmi.
The group was registered in 2019.
Okay.
2019 tulivyoanza, 2020 tumeanza kupata kazi.
They started operating in 2020.
Okay.
Kwa kweli kazi yetu mpaka sasa tunashukuru sana watu wa TARURA, wanatunga sana mkono kutupatia kazi, hasa sisi wavivu,
They appreciate TARURA because they always make sure that they give them the job to do.
They give them jobs.
Yes, yes.
ili tuweze kujiwezesha kwa shughuli zetu mbalimbali.
For them to get something for their own.
Kwa kweli kuna watu wamejenga nyumba zao kupitia TARURA miradi hii,
There are people who have made their own houses using the money they get from this work.
wengine wamenunua viwanja.
Others have bought plots.
Kwa kweli kwa manufaa ya TARURA. Vile vile tumepeleka watoto shule,
Others are sponsoring their children to different schools using the money they get.
tunalipa hata bima za afya kupitia michango yetu.
All the
Hawa ni kikundi cha Twili Lupangala Roadworks ambao wanatekeleza mradi wa ujenzi wa vigingi kwa ajili ya kupitisha maji katika barabara hapa katika kata hii ya Lugarawa. Wanakikundi hawa wanaishukuru serikali kupitia TARURA kwa kuanzisha mpango huu wa ushirikishwaji wananchi kwenye miradi yake na kusema kuwa wamenufaika katika mambo mbalimbali na sasa wapo mbioni Kununua gari.
Kiukweli tumefaidika katika vitu vingi sana. Cha kwanza, kupanuka katika mazingira ya kielimu, kwa sababu wanapokuja kutuelimisha hili, watuelimisha moja kwa moja na mazingira ya kiuchumi, kwa maana tunapopata tenda, tunafanya kazi, tunapata pesa. Hizo pesa inatusaidia baadhi yetu tunasomesha watoto, wanapeleka shule, wameongeza kujengea nyumba katika bajeti zao, tunafuga, tunalima mashamba, tumepanua mifumo ya kilimo, lakini pia tuna biashara kutanua kufunyanyua katika mifumo ya kibiashara. Sasa katika hilo kila mtu anafanya la kwake tofauti tofauti. Japo pia tuna miradi ya kikundi kama kikundi, tumenunua bodaboda tatu, lakini tumepanda mashamba ya miti, lakini tuna mashamba ya matunda ya maparachichi.
Okay.
Ni jambo la kujivunia kuona wataalam na wakurugenzi hawa kutoka Sierra-Leone kuichagua Tanzania badala ya mataifa mengine Afrika kama nchi pekee ya kuja kupata mafunzo haya ya menejimenti ya barabara za wilaya. Hii inatokana na juhudi kubwa zinazofanywa na serikali chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan katika uboreshaji wa miundombinu yake, huku wananchi wakipewa kipaumbele katika miradi hiyo, kama anavyoeleza mkuu wa wilaya ya Ludewa, Livanus Thomas.
Nithubutu kusema kwamba hata unapokuwa shuleni huwezi ukaigilizia kwa mtu ambaye anapata zero. Watu kutoka Sierra-Leone kuja Tanzania kwa ajili ya kuona mazuri yanayofanywa, tafsiri yake ni kwamba walio mbali upande wa Afrika Magharibi wameweza kuona makubwa yanayofanywa Afrika Mashariki katika ardhi ya Tanzania. Hivyo kama wapo wa Tanzania na watu wengineo wanaobeza juhudi zinazofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, juu ya uboreshaji wa mazingira yaliyo mazuri ya miundombinu kufika kule ambako kusikofikika, basi hata watu walio nje wameweza kujionea mazuri yanayofanywa. Ndio maana ugeni huu umetoka Freetown kule Sierra-Leone na kuja hapa Ludewa mkoani Njombe kujionea mazuri yanayofanywa. Lakini kama nirudie tu kusema kwamba haya hayafanyiki tu Ludewa, ni karibu Tanzania nzima. Fedha nyingi za miradi zimeelekea huko na uboreshaji unafanyika, na uboreshaji huu hauwanufaishi tu wakandarasi wageni au wakandarasi wakubwa wa ndani, bali unaenda kugusa mpaka vikundi vya kijamii ambao wananufaika katika vikundi vidogo vidogo.
Mpango huu wa ushirikishwaji wananchi kwenye miradi ya ujenzi wa miundombinu unawavutia wataalamu na wakurugenzi hawa kutoka Sierra-Leone na hivyo kutosita kutoa pongezi zao kwa serikali kupitia TARURA.
And we are particularly impressed with this group. We visited another because when you look at the community of this group, you know, they are with their special status.
Okay. Yes.
So imagine if they are not involved in this kind of work, they are just in their communities. But look at what this is doing for them. This is giving them respect in their communities. It's giving them livelihood.
Okay.
From what we are told, they now own houses, they own farms, boda boda, and other things they are investing in, and they are able to pay for their kids in school.
Okay.
So it makes a lot of good impression on us, and this is something particularly we want to reciprocate back on.
Thank you. Thank you very much. We're happy for that.
Ziara ya wataalamu na wakurugenzi hawa kutoka Sierra-Leone sio tu imekuwa na manufaa kwao, lakini pia na kwa upande wa serikali kwa maana ya TARURA yenyewe. Mkurugenzi wa barabara kutoka TARURA, Mhandisi Venant Komba, anaeleza ni kwa namna gani ziara hii imekuwa na mafanikio wilayani humo.
Kwa ujumla ziara imekuwa na mafanikio makubwa na tumekuwa na majadiliano nao ya muda kwa siku hizi 3-4 ambazo tumekuwa nao, na yako mengi ambayo wamejifunza na wameahidi kwenda kuyafanyia kazi maeneo ya kwao. Lakini sisi katika majadiliano nao pia kuna vitu ambavyo tumeendelea kujifunza kutoka kwao ambavyo na sisi vitatusaidia katika kuboresha utendaji wetu, kuboresha usimamizi wa barabara zetu, kuboresha uboreshaji zaidi wa miundombinu ya barabara hasa katika maeneo ya vijijini.
Ama kwa hakika, ziara hii imekuwa ya mafanikio kwa wa Sierra-Leone na Tanzania. Wageni hawa wameondoka na manufaa lukuki ambayo watakwenda kuyatumia kwao kwa manufaa yao na taifa lao kwa ujumla.